Wanapeleka manufaa kwa wale wanaowaongoza. Kwa sababu gani? Ni kutokana na maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo la tatu na la mwisho alilolisema Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kiongozi wa baraza lazima uzingatie maslahi ya taifa. Taifa lako linahitaji nini na litafaidika nini kupitia nafasi yako? Sasa hapa ndio utaona viongozi na waratibu wa shughuli hii walivyomuelewa vizuri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini baada ya kumuelewa wakamuelewa vizuri Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, na ndio maana wakachukua jukumu la kuweza kumualika kwa kuzingatia kwamba sisi kama Waislamu, kama viongozi, taifa letu linafaidika nini na uwepo wetu katika hizi nafasi. Sasa hivi tupo katika kipindi hiki cha uchaguzi. Taifa letu linahitaji amani, amani ambayo kimsingi imeletwa kwa sababu ya kuswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wazee wetu waliotangulia, waliopambania upatikanaji wa uhuru wa nchi yetu na walioishi katika kipindi hicho, baada ya mazungumzo marefu na viongozi wa serikali, mengi waliyasema, lakini katika jumla ya vitu walivyovisema, waliiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa kwetu iwe mapumziko, na hilo limepatikana. Ila kwa utaratibu na msingi huo, uwe ni Wahabi, uwe ni salafi, na salafi wenyewe uwe salafi jadidi au salafi swali, vyovyote utakavyokuwa, lakini siku aliyozaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa Tanzania, utake utaadhimisha, usitake utaadhimisha. Wazee wetu washaamua na hilo limepita kun fayakun, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo, na ndivyo litakavyokuwa, litaendelea kusalia ala marri dhuhuri wal azmani mpaka kitasimama kiyama. Kwa hivyo taifa letu linahitaji utulivu, linahitaji amani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa amani. Sasa Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, lau angelikuwepo yeye mwenyewe kwa nafasi hii, utaratibu huu wa amani na utulivu, kimsingi tungefaidi mambo mengi sana mazuri, kwa sababu ndiyo eneo ambalo siku zote Mheshimiwa Mufti anapaza sauti na kuwataka Watanzania. Nakumbuka moja katika maneno yake alipata kusema kwamba hakikisha Muislamu wa Tanzania usiwe chanzo cha kuvunjika kwa amani ya nchi hii. Kwa sababu gani? Amani ni neema. Kama amani ni neema, Mwenyezi Mungu anasema thumma latusalunna yawmaidhin anin naim, mtauliza siku ya Kiyama kutokana na kila neema aliyowaneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nchi yetu ikiwa ni nchi ya amani, tuna neema ya amani, halafu wewe Muislamu ndiyo chanzo cha kuvunjika kwa amani ya nchi hii, halafu baadaye utatuambia kwamba wewe ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli hapa tutawekeana mashaka. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu tuliohudhuria, tutunze amani ya nchi hii, na hili jambo upande wangu sina shaka, yeyote aliyekuja katika kiwanja hiki huyo ni mpenzi wa Mtume Muhammad, na kama ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume ni mtu wa amani. Twendeni tukalinde, tukaitunze, tukaimarishe amani ya nchi yetu. Leo kama itavunjika hii amani, tutaivuruga amani hii. Mimi na wewe hatuna mashaka, tuna uwezo wa kukimbia, lakini tutambue wako kina mama, kuna bibi zetu kina Nyansuru na kina Nyamgoni hawawezi kukimbia.
Lakini watoto wadogo watakimbilia wapi? Kimsingi tutaliingiza taifa letu katika mgogoro usiokuwa na msingi. Mambo mengine yabakie katika utaratibu wa utani utani, lakini tunapokuja katika suala la amani, kimsingi kabisa tusijaribu kuichezea amani yetu. Mambo ya matani matani haya yapo hata wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa anawatania watu, lakini utani wake ulikuwa unalenga kitu fulani. Lakini na sisi ili tusiweze kuivuruga amani ya mahala fulani, basi hata ule utani ambao sisi tunaweza tukataniana, angalia vipimo vyake na kiwango. Ukiona kiwango hiki na huyu ninayemtania tunaweza tukavuruga amani, ni bora kuacha kuliko jambo lolote lingine. Ninakumbuka wakati fulani, Mungu anisamehe, nilimvuruga shekhe mmoja wa Kinyagata. Maiti anaswaliwa na yeye shekhe ndio mswaliaji. Unajua wenzetu wana mbwembwe. Kufika pale akauliza kichwa kiko wapi? Sasa si mtani wangu, kichwa kiko wapi? Nikamwambia kimo humu, hajachinjwa wewe. Wewe swalia tu. Basi kasusa bwana, amani pale ikataka kupotea. Nikaona hili ni tatizo. Sasa hayo mambo ukiona kwamba kuna kitu kinaweza kikapelekea kuvunjika kwa amani, basi ni bora utani huo ukausitisha. Mwisho, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anawapenda. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania anawasalimia na anawataka ifikapo tarehe 29 ya mwezi wa 10, basi Waislamu mjitokeze kwa wingi, mwende katika vituo vya kupiga kura na mkapige kura, kwa sababu hiyo ni haki yenu ya msingi katika katiba. Na kwa kuwa limesemwa tamko hilo na Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, sisi kama wafuasi, sisi kama watu wake, tusipate kigegezi cha aina yoyote, tuwe kwake kama walivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha qala lahum siru adabtu sayra juhdahum wa in qala lahum udu fi sa'atihim rabau. Masahaba wa Mtume walikuwa na sura hiyo. Ilikuwa Mtume akiwaambia nendeni, wanafanya haraka kwenye kwenda, akiwaambia simameni, basi papo hapo wanasimama. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu na baraka ya kikao hiki azidishe amani na utulivu katika nchi yetu, aongeze busara na hikma kwa viongozi wetu wa dini na serikali, waendelee kuyasimamia ayapendayo Allah na kuyaridhia. Nasi tuliohudhuria katika hadhara hii, kila mmoja katika sisi hatua moja aliyoipiga, Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake yeye na wazazi wake, na hatua ya pili amnyanyue daraja yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.